Kwenye maisha ya mafanikio ya kila mtu, huwa kuna mafanikio au matokeo ya mafanikio ambao watu huwa wanayaona, lakini pia kuna changamoto ambazo kukabiliana nazo ndio kunakoleta mafanikio. Watu wengi huwa wanaangalia mafanikio kwa maana ya matokeo yale yanayoashiria mtu amefanikiwa, lakini ni mara chache sana au ni watu wachache sana ambao huwa wanatilia mkazo au wanafanya rejea kwenye aina ya changamoto ambazo mtu amekabiliana nazo ili kufikia mafanikio. Kwa nini nakuambia hili? Ni katika kukumbusha tu kwamba kiwango na aina ya changamoto anazokabiliana nazo mtu ndio huwa zinaamua kiwango na thamani au aina ya mafanikio yatakayomjilia huyo mtu baada ya kuzishinda changamoto. Kwa wakati unafikiria ni kwa kiwango gani au kwa namna gani unaweza kufanikiwa katika eneo fulani, hebu angalia ni changamoto za namna gani unapambana nazo, na pia uangalie ni changamoto za namna gani unazozikimbia au unazoziepuka au ambazo hutaki kuzikabili, maana mwisho wa siku hizo ndo zitaamua ufanikiwe kwa kiwango gani na uwe na mafanikio yenye thamani gani. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba tunapokabiliana na changamoto ndo tunatengeneza matokeo au aina ya mafanikio tunayoyataka. Kwa hiyo nikutakie wakati mzuri na nikutie moyo kama kuna changamoto unakabiliana nayo, basi ikabili kweli kweli, kwa sababu hiyo ndo itaamua aina ya mafanikio unayoyataka. Asante sana.